Kwenye simu akampa. Basi awamu ya pili ikawa 2,200,000. Kwa hiyo lile deni likawa limeisha. Sasa
Matibabu. Nafikiri watu wengi watakuwa wameiona kwenye mitandao ya kijamii, ilikuwa nimeenea na vipi.
Mm.
Ehe. Lakini mimi nilifika eneo la tukio ambalo ni Chanika, nyumbani kwa yule mama ambaye yeye ndo mfiwa nyumbani kwao, yani ambaye ndo mfiwa, amefiwa na hao watoto wake. Pamoja na yote lakini mimi nilizungumza kwanza na babu wa watoto ambaye ni baba mzazi wa mama wa hao watoto, kutaka kujua yeye kama mzazi, kwa sababu mtoto wake alikuwa ameolewa na yule baba ambaye amezaa naye hao watoto watatu. Walikuwa wamefunga ndoa kabisa, walikuwa wakiishi wote, ehe, lakini ikatokea ugomvi, ilivyotokea ugomvi na baba kama baba, yani babu kama babu alishirikishwa kuhusiana na huo ugomvi, na baba mwenyewe anavyodai kwamba alipata malalamiko kwamba mwanae amekopa mkopo wa kausha damu, yani mama wa hao watoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inavyosemekana mumewe alimpa pesa aweke shilingi milioni 3 kwa ajili sijui ya kujenga nyumba na nini na nini wenyewe. Yani bwana yule ni mjenzi kumbe. Kwa hiyo mwenyewe kila akipata 10,000 anampa mkewe, 20,000 anampa mkewe. Sasa yani hivyo hivyo ashike ili pesa zitimie waweze kufanya mambo hayo.
Ashike.
Lakini inavyosemekana yule mama wale watoto zile pesa ndo akazipeleka kwenye kausha damu. Na inavyosemekana alikuwa mwenyewe na deni kubwa, lakini baba, yani huyu babu sasa alilipa, yani kwa sababu mkuu alikuwa anataka hizo pesa, kwa hiyo alilipa hizo hela japo kwa awamu. Anasema aliuza maeneo yake kamlipia mwanae, pamoja na kudaiwa na huyo mumewe, lakini pia alikuwa akidaiwa na hao wenyewe wenye kausha damu.
Mm. Kamlipia mwanawe. Mm.
Ehe. Sasa tumsikilize babu, maelezo yote atakuja atoe, lakini tutamsikiliza kwanza taarifa yeye zilivyomfikia kwa mara ya kwanza kuhusiana na hilo tukio.
taarifa zenyewe bwana, baada ya watu kufika huko katika tukio, akatokea kama shemeji yangu mmoja anaitwa Mzee Kambango, akaja paka nyumbani. Unajua kuna bwana taarifa ya huko unayo? Ambaye hatuna. Bwana Karimu bwana kaingia kwenye shimo la choo, maana kuna shimo la choo. Hata hivyo watoto wale wake watatu wote amewanyonga. Hiyo ni taarifa ya kwanza, lakini tukalipofika kwenye tukio pale tukakuta sio hivyo. Inasemekana Karimu kawapa sumu wanawe, mtoto mmoja amekufa, watoto wawili wako hospitali. Tukafika hospitali ya kwanza ndio hapo kwa Dr. Rama, tukaambiwa na wao pale wametuambia kisalensi, kwa sababu wakati huo kumbe yule mtoto wa kwanza alikuwa kashakufa. Akasema mtoto wa kwanza mbona kasharudi nyumbani? Sasa kama mimi babu nikajua kwamba karudi nyumbani nzima. Fika pale naambia kumbe huyu ndio wa kwanza kufa. Ikabidi mtoto wa pili akampeleka nguvu kazi, baada ya saa 2, si saa 3, maana yake tena siku ile mtu huwezi kutazama saa wala dakika kutokana na kuchanganyikiwa. Pia naye akafa. Na yule wa nguvu kazi akabidi aondolewe pale apelekwe wapi? Amana. Kwa hiyo ndio huyo watatu sasa huyo. Kapelekwa Amana huko. Alipopelekwa Amana baadaye si kuna vipimo gani wenyewe wanaviita, ikabidi aende Mloganzila.
Kwa hiyo mtoto akawa amehamishwa hospitali kubwa ya Mloganzila. Sasa tukataka kujua kama kulikuwa kuna tatizo lolote huko nyuma ambalo ndo lilipelekea labda binti yake kuachana na mumewe, au pengine ndo inaweza ikawa sababu au chanzo cha yeye huyu baba kuwapa watoto sumu.
Tatizo kama ni tatizo, maanake wote nawaambia hivyo hivyo. Yaani nataka tu mnielewe. Yaani kama ni tatizo lilisababishwa kama, maanake sijajua kama ndio hivyo au sio. Kuna kipindi huyu binti yangu mwenyewe aliingia kwenye hivi vitu vinaitwa kausha damu, si unaijua kwa Kiswahili safi? Mikopo mikopo hiyo, maana kausha damu kila siku hiyo nakwambia na nani. Sasa baadaye hapa nalipa, hapa nakopa, hapa naongeza, hapa nalipa, hapa nakopa, mpaka yale mambo yakawa yamemzidi maji kiasi ambacho ikawa hali ngumu. Sasa baadaye sasa pale ndio kama unavyojua taarifa zile zikafika kwangu mimi, kama nikawapitia wale watu ambao wanamdai huyo binti yangu, na yeye mwenyewe akithibitisha kweli wanamdai. Nilipokwenda kufanya nayo mwafaka, nikasema sasa hii kausha damu muache. Mwanzo mlikuwa na huyu hela, huyu hawezi kukulipeni, ila mimi sina pesa, lakini na vitu vyangu naweza nikaviuza ili mradi nilipe deni. Kwa hiyo ukiona kwamba jana nimekuja leo sikuja, sio tena na mimi nikaushe damu kama alivyofanya yeye, sivyo. Kama mkizitaka hela zenu, hamtaki basi hiyo itakuwa juu yenu. Akasema si haja yetu hela. Basi bahati nzuri nilichokifanya Nikaenda shambani kwangu huko nikakata kata viwanja, nikawa nalipa lipa. Sasa kipindi hicho huyo kama ni mume wake alipata safari, maanake kazi yake ni kujenga. Akaenda na jina yenyewe nasahau, si kama si ukipita Mwenge pale kama unaongoza huko, si kama sio Bunju itakuwa Tegeta.
Babu anaendelea hapo. Anasema sasa mkwewe alimpigia simu kumweleza sasa kuhusiana na mwanae kuchukua pesa. Yaani huyo baba wa watoto alimpigia simu babu sasa.
Sasa wakati huo akanipigia simu yule bwana wakati yuko huko. Sasa mimi bwana nitakuwa na wasiwasi kwa sababu na mimi, anasema yule bwana, na mimi nilikuwa nampa hela yule binti kama aniwekee kama vile mfano tujenge kibanda. Sasa kweli atakuwa nazo ikiwa akisema hela hana, maana kama ingekuwa nayo ina maana si angelipa tu hizo hela. Mimi nikamuuliza bwana shilingi ngapi? Tukazungumza tukafikia katika milioni 3. Nikamwambia bwana kama atakuwa hana, na mimi pia nimekubali wewe kwa sababu ni mwanangu na utajengea wajukuu zangu, mimi hizo hela nitakulipa, lakini na mimi pia nikuahidi kama nilivyoahidi wale hao wakina kausha damu kwamba siwezi nikakusema naingia ndani nakupa kama vile alinipa mimi kuja kuweka. Mimi kule nina eneo langu, kwa hiyo lile eneo nikiuza kama viwanja basi nikizipata zile nitakupa, au ukiona kama unachelewa utakwenda kukiona tu baadhi ya kiwanja, ukiona wewe ukatafuta mwenyewe wanunuzi, mkikubaliana bei ikawa imeisha. Bahati nzuri kweli alienda, lakini hakupata yeye mnunuzi. Sasa nikachanganya changanya, baadaye nikapata zile hela, lakini kwa awamu mbili. Maamu wa kwanza nikapata 800,000, nikamuita kama mkwe wangu. Wakati nampa zile pesa, bahati nzuri akazichukua. Alitaka achukue zote, lakini baadhi ya watu akamwambia, hili ni deni, na deni huwa haliwezi likalipwa mara moja, kwa sababu huyu sio tajiri, huyu mwenyewe unamuona hali yake. Ingekuwa tajiri ingekuwa namna fulani, au inakuwa kwamba sasa ukilichukua kwa mara moja itakuwa sio vizuri. Akakubali, akachukua 800,000 tukaandika. Ndio naendelea sasa. Baada yani hapo sasa ndio yani yule bwana mpaka nampa ile hela mara ya kwanza, hapo sasa ndio washatengana. Na wametengana kwa sababu gani? Kama sijui aliyasikia maneno ya vijana wenziwe au kama ndio alitoa mwenyewe maoni yake sijui. Kama watu wakamshauri, bwana unajua mwanamke atakuwa hana maendeleo. Kama hivi sasa hivi ana mikopo mpaka hela wewe ulokuwa umempa aweke hana hiyo tena, humo mna kitu.
Umeona? Mkwewe sasa maneno akawa ameambiwa. Anasema basi akampa binti yake talaka. Wakati huo yeye babu akiwa anaendelea na process za kulipa hilo deni kwa mkwewe.
Kwa mkwewe kidogo kidogo.
Yes. Okay, kashalipa 800,000.
Akamwandikia atakaye kwenye simu akampa. Basi awamu ya pili ikawa 2,200,000. Kwa hiyo lile deni likawa limeisha. Sasa ilipoisha pale, mimi tena nikawa sina skando nao wala sielewi kinachoendelea, kwa sababu kama vitu vyote vimeenda sawa. Binti yangu kashaachwa toka mwaka jana na ile imeisha. Sasa mimi tena kule nikakuta kama kuko shwari tu, haina shida. Kwa hivyo hivyo ndo ninavyoelewa mimi. Kama ni chanzo ndio hicho, basi ndio ilikuwa hiyo kausha damu. Sasa hiyo ndio toka mwaka jana. Maana haya mambo yanasema mwaka jana, sio mwaka huu, mwaka jana. Kwa hiyo sasa pale pote hapo pote pamepita mpaka tunafikia huu mwezi wa 4. Hii tena ndio sielewi kama liliongezeka lingine alikuongezeka, lakini mimi hapo ndio naupajua vizuri. Watoto wale kwa hiyo bibi alipoondoka, kwa sababu bibi naye si ndio akawa ameondoka, akawa ameenda Mbagala, baadaye akaenda Kilwa huko. Kwa hiyo watoto akawa wanaishi na bibi yake mzaa baba. Maana jana tumekuja watu pale, tumezika watu. Maana hata magari yenyewe yalikubali kusimama kutokana na wingi wa watu. Yaani vijana wale kama kila mtu anatoa maombi yake kama wanahurumia, kwa sababu watu wengi walikuja wengi mpaka magari yenyewe sio kukumwambia, wamesimama kuona mpaka sisi tunafika huko kwenye makaburi. Hakuna gari iliyopita. Maana watu walikuwa wengi sana. Kwa hiyo hivyo ndio. Kwa hiyo tulikuwepo kule. Ila baadaye yule bibi sasa baada kama akawa na watoto wake kama ndo wanaondoka, akawa amezimia zimia, tukamchukua ndo tukamrudisha. Lakini tulikuwa wote na bibi yetu tulikuwa naye kule.
Haya, huyo ni babu wa watoto ambaye ndo baba mzazi wa binti.
Binti.
Sasa watoto hawa unajua, baada ya mama kuachika na mume wake huyo, baada ya kupewa talaka, watoto wakawa wanaishi nyumbani kwa bibi mzaa baba. Sawa, tuelewane hapo. Lakini pia kwa mujibu wa mama anasema siku zote wenyewe walikuwa wakiishi yeye na mume wake wenyewe, watoto walikuwa wakiishi na bibi mzaa baba. Anasema bibi alikuwa akiwalea watoto vizuri tu.
Tangu wakiwa pamoja.
Tangu akiwa pamoja walikuwa wanaishi na bibi yao. Kwa hiyo ndio maana hata alivyoachika watoto walivyobaki kwa bibi, yeye hakuwa na wasiwasi. Sababu anasema malezi ya bibi anayajua. Sasa yule bwana baada ya kufanya ule unyama wake aliofanya kuwapa wale watoto sumu, kilichokuja alichokuja kujulikana huku usiku ule kuonekana kwamba amewaua watoto, Sijui kilimpata kitu gani, lakini inasemekana anapokaa ni kwingine, pamoja na kwamba aliwachukua watoto kwa mama yake akalia nao sikukuu, lakini alivyofanya hilo tukio sasa ilikuwa sio nia yake abebe mtoto mmoja mmoja ampeleke kwenda kumtumbukiza kwenye hilo shimo nyumbani kwa mama yake, yani kutoka kwake.
Mm. Mm. Mm.
Ehe, kwa hiyo ndo alifika pale nje kwa mama yake huo usiku akiwa anavunja hicho choo ili amtumbukize yule mtoto mmoja, ndio kaka yake anatoka ndani kwenda kujisaidia, ndo anahisi kama kuna kitu kwenye shimo la choo, ndo kuangalia vizuri anamwona mtoto pembeni, na ndo kuanza kufanya nini, kupiga kelele. Sasa hawana uhakika, wanahisi huyu, tumsikilize nani, mama yeye, mama yani bibi tuseme wa hao watoto, lakini mzaa mama akiwa anasema hawajajua nia yake sasa ilikuwa ni kumtumbukiza au kutumbukia yeye mwenyewe kama kitendo alichokifanya.
Yaani nia yake kama vile alikuwa anataka yule mtoto, si ndo kashapewa sumu, akaanza kama atumbukize mle, naona hivyo. Sasa hapo nia yake sio alikuwa anataka awe anachukua mmoja mmoja anatumbukiza alafu akimbie na hisi. Sasa yule alivyomwona kaka yake sijui na hisi ndo akaona bora nijitumbukize mimi. Haya. Mimi aliniambia mdogo wake akaniambia hivi, inasemekana mpaka inatokea tatizo hili, Zubeda huko aliko ana mtoto. Mimi nikamwambia mbona kitu hicho sisi huku hatukijui, kama Zubeda ana mtoto, yani kama mwanangu mimi ana mtoto, sisi hatujui taarifa hiyo. Kweli ana mtoto bwana? Mimi hata babake sisikie, hata sisi kwetu sijui, haiwezekani hana mtoto bwana. Na sisi hatujasikia, ila kule kwa wakwe zake kule ndio wanasema kwamba ana mtoto, lakini huku kwake tunajua hana mtoto. Mpaka nikasema tungojee atavyokuja tumuone kweli na mtoto. Kweli kaja hana mtoto, kaja na yule mdada akamsindikiza, hana mtoto mpaka hivi kama unavyomuona pale ni vile vile. Wao wanadai mtoto ana miezi miwili. Kweli ndio ngemwacha huko mtoto wa miezi miwili aje hivi hivi mpaka leo? Baba tu sikimempata kivambo gani mwenyewe.
Taarifa nyingine za chini chini zilizopatikana, umemsikia mama hapo eh? Kwamba upande wa ukweni kwake na mama mzazi wa watoto, yani kule kwa bibi yake na wale watoto mzaa baba pamoja na baba mwenyewe, walipata taarifa kwamba huyu mama wa hao watoto ana mtoto kajifungua, mtoto ana miezi miwili, ana mtoto mchanga. Kwa hiyo sasa yule bwana sijui wivu, si kutaka kuona nini, ndio kashampa talaka tangu mwaka jana
Lakini wakati huo alishampa talaka, amemwacha.
Na wanaishi mbalimbali.
na wanaishi mbali. Huyu dada tayari anaishi sijui kusini sijui Mbagala au hana, walishaachana.
Kwa hiyo weza ana mtoto au hana, lakini walishaachana.
Kwa hiyo yeye kwao habari zilizokuwa zinasemwa kwamba Zubeda ana mtoto mdogo wa miezi miwili, lakini ndugu zake walikuwa wanakataa kwa sababu si wanamjua, akiwepo mama yake na ndugu zake wengine wanasema hana, na ndo kama alivyokuja kwenye msiba, ehe, awe na mtoto wa miezi miwili ndugu asijue hata kama huko anapokaa.
Mm. Kwamba watu wote wasijue.
Kwa hiyo wanahisi inawezekana pia ule wivu wa yule bwana ndo maana akaamua kufanya hicho alichokifanya.
Bado wanaendelea kuhisi. Kausha damu imepelekea, wanaendelea kuhisi.
Baba yule kusikia kuna mtoto ehe.
Mtoto kuzaa huyo, wanaendelea kuhisi.
Lakini yule bwana yupo huko kwenye vyombo vya sheria, nafikiri atayanyoosha. Sasa tumsikilize mama mwenyewe mzazi, yeye taarifa jinsi zilivyomfikia kuhusiana na hilo tukio la watoto wake.
Taarifa mimi nilikuwa nilipokuwa nakaa sikupata taarifa, nilifishwa mpaka nakuja hapa mimi nimepata taarifa nikifika hapa nyumbani. Nafika nakuta watu, nauliza nini, huyu mama wangu mlezi akashangaa, niliona kama kasuka hivi. Sasa namwona dada yangu mtoto wa mamangu mkubwa, namuuliza dada nini? Mara anatoka mdogo wangu ananiambia dada Karimu kaua watoto. Tulikaa pamoja karibu ni miaka 14 ndio tukazaa watoto hao watatu. Mwaka jana ndio tulitengana. Kutengana watoto akabaki nao yeye. Walikuwa wanaishi kwa bibi yao, kwa sababu hata mimi niko pale, mara nyingi mlezi wangu alikuwa bibi. Na mara nyingine yani inawezekana kama nikashinda na wanangu, jioni nikaenda kulala peke yangu. Kwanza huyo Abduli alikuwa anampenda sana bibi yake. Mara nyingi sana anakaa kwa bibi yake, kwa babake. Mara nyingi ndio alikuwa anakaa pale. Muda mwingine akichoka, akaa pale ananichokoza, ndio aliondoka naye pesa yake. Mimi akaa yuko kwa jioni nikichukua wanangu narudi kwangu. Mara nyingi wanashinda kwa bibi yao. Hata huyu Rasmi alikuwa hospitali anakaa shule, akirudi kwa bibi yake. Kwa baba yao kwingine. Tulikuwa tunaishi kwingine na mume wangu tulipanga. Kwa hiyo pale kwa bibi yao ndio kwenye mji wao. Kwa hiyo mazingira yake sehemu nyingi walikuwa wanashinda pale. Kwa hiyo pale mwanamume tulipotengana, aliniambia niachie wanangu, nikajua watoto wako chini ya bibi. Kwa hiyo akasema mamangu yupo atalea wanangu, na mimi kweli ni mama malezi yake kusema kweli nilikuwa naona mazuri hata nikiwa pale.
Hakuwa na wasiwasi, kajua watoto wanaenda kwa bibi. Umeona eh? Kwa hiyo anasema yeye hakutegemea kwa sababu alikuwa na amani zote akijua watoto wanalelewa na bibi yao, na wala hakuwahi kuwaza kama baba yao angefanya hicho alichokifanya.
Ukatili.
Kwa sikujua kama atatokea, yani kama kitu kama hicho sikukijua kabisa. Kumbe usiku nasikia aliwaomba kumbe watoto wote aliwachukua. Akatembea nao sikukuu. Mimi sikuwepo lakini nimepata habari tu. Akatembea nao na kaposti kwenye mtandao. Usiku ndo akafanya ile tukio alilotaka. Inavyosemekana sijaona na sijaona kwenye tukio, inavyosemekana kwenye kikombe. Ndio inavyosemekana, lakini mimi sikuona. Inasemekana juice. Inavyosemekana aliingia kwenye shimo la choo. Hakupata madhara yoyote. Madhara kakatili tu watoto, yeye hakupata madhara aina yoyote. Na lengo lake lilikuwa kukatili watoto kwa sababu kama ya sumu wanaosinywa wote. Lakini kakatili tu watoto tu, kataka kunikomoa mimi mzazi naenda leba, sio yeye. Kama kafa na wa mke mwingine, lakini mimi ndo mwenye hasara na ndo mwenye shuti kubwa nilopata.
Nikamwambia kuna maongezi gani yote ambayo pengine mlikuwa mnaongea ya chuki ambao ulikuwa unaona kama kuna hatari hatari fulani hivi za yeye kukasirika kuweza kufanya hicho?
Maneno ya kawaida tu alikuwa anaongea, muda mwingine nikaona kawaida tu, hasira labda kuachana. Kwa kweli yule mzazi mwenzangu atakaa sawa, tutaongea basi. Sababu mzazi kashakuwa ndugu na saa nyingine akiongea namwambia mimi, haya wewe ndugu yangu. Ah, sio ndugu yako mimi. Sio kama anajipendekeza, lakini wewe nimezaa na wewe. Tukana wale walikuwa kwa bibi yao, akatoa onyo watoto, yani wasiwe na benzi huku. Hawa watoto wangu, ukoo wangu, kwa mimi watoto, kwa hiyo watoto mimi nilikuwa sina mawasiliano kivile kuongea nao. Lakini ndio walikuwa wanaishi, lakini nilikuwa na imani yangu kabisa ilikuwa inanipa watoto wa kukaa na mama kufikia. Kwa hiyo kuna bibi yao, kwa nilikuwa napata imani watoto kwa jinsi alivyokuwa anawalea nikiwepo, nikajua tu watakuwa wateseki na wapati shida. Kwa hata akiniambia usimsalimie mama yangu nampa karaha. Nimesema ukate simu yako kumpiga mama yangu sitaki. Usimpige mama yangu namsumbua sumbua kumuuliza hali. Akamwambia hadi mdogo wangu usikanyage nyumbani kwangu na ukanyaga na kukata kata miguu yako, sitaki mkanyage. Nani anaojijua ngwaya asikanyage nyumbani kwetu kuona watoto. Nikajua jazba yule mzazi mwenzangu ndugu yangu, nimezaa na watoto watatu, nikajua tu labda jazba, kesho na kesho kutwa atakaa sawa, tutalea watoto. Kwa hata huduma ya watoto toka nimeachika pale sina huduma kusema kweli, sikuwahudumia wanangu. Na hicho kitu kwa kinaniuma, mimi watoto wangu bado wadogo. Na la watoto walee. Hata kama wako kwingine, lakini wewe unapata hata msaada, unapata hela unatuma. Unatuma, kile alimpiga topo hadi mama yake, usichukue pesa yake.
Bwana alikuwa anaonekana hajamaliza. Mume alikuwa na lake rohoni, na anaelezea umri wa watoto wake kwamba alikuwa miaka mingapi na mingapi.
Miaka 3 na miaka 6. Kama na miezi hivyo, 6 miezi 3, kama 3 na miaka 9. Hali yake inaendelea vizuri, na leo mama mdogo ameenda, sio atapata nafasi ya kumuona mwanae, sijajua. Siku zote hiyo pilika pilika, yule mdogo wangu alipata kama shoke fulani, sababu watoto walikuwa kawazoea kama wanae kifupi. Yaani ameumia kidogo na yeye, mkutana changamoto ameipata. Kwa leo ndo kasema nikamuone mtoto. Naomba serikali nisaidie, nipambanie kuhusu damu yangu imeteketea, na huyu aliokuwepo nilikuwa namhitaji nimpate mwanangu, kwa sababu wale wameshateketea. Nimpate huyu nipate kufungua kama machozi, nipate kufutia machozi, kwa sababu siwezi kujua, labda inawezekana ndo watoto, mtoto yeye ndo huyo alobaki. Na ndio maana jana kuna taarifa zilikuja hapa mtoto naye amepotea, niliumia. Nilipoteza fahamu, yani niliumia sana. Nikasema watoto wote kazi ya bure nilioifanya. Kwani nilikuwa naomba serikali nisaidie nipate huyu na serikali ichukue mkondo wake, kwa sababu wale wameondoka watoto bado wadogo, taifa la kesho sijajua wangekuwa nani, wamekatiliwa tu. Kwa serikali niangalie kwa jicho la huruma, ni kama mzazi, roho yangu inaniuma na changamoto kidogo. Kusema kweli nimeumia sana, watoto wangu wamekatilika, wameteketea bure, baba na mama wote wameondoka. Wadogo waliofuata, walionyonya wote ziwa walioongozana ndio waliondoka wote, wameondoka kama walivyokuja. Nimenyanyasika sana, wamenikatili.
Ameshatoka hospitali, anaendelea vizuri.
Yuko wapi sasa? Kwa mama au kwa
Lakini hapana, mtoto bado yuko kwenye serikali, amechukuliwa na serikali kwanza.
Bado sawa sawa.
ustawi?
Na hilo Ge Habibu ndo nilitaka niliseme mimi. Sema jamani, huyu kama anatoka anarudi nyumbani moja kwa moja.
Mm. Mm.
Unajua amepitia wakati mgumu sana.
Mm.
Watoto wanacheza pamoja, wanakula pamoja, alafu mazingira
Sasa sijui anaelewa.
Lazima.
waliokuta
Gea.
Sidhani kama atakuwa anajua kama wenzao wamefariki.
kama wenzake wamefariki.
Sidhani, kwa sababu yeye mwenyewe alichukuliwa akiwa hoi.
Na hasa kwenye ile tukio wakati wana tapatapa.
Lakini yeye ataelewa kwa sababu lazima ajiulize niko wapi.
Si atapata fahamu labda ambaye alikuwa anaumwa. Sijui, lakini sijui.
Nimeumwa mara mwisho nilikopo wapi? Kuna vitu kama mtoto utajua.
Anajua kama alikuwa kwa baba, sio alikuwa wote, lakini tangu anatolewa pale watoto wako mahututi.
Na gea nikwambie, hii ndio kazi ya serikali na wizara hii ya maendeleo ya jamii, jinsia,
Mm. Na jana alikuwepo Mheshimiwa Waziri Gwajima,
Gwajima.
Lazima.
eh?
Hii ndio kazi ya serikali, ni jukumu lao katika kutusaidia katika changamoto ngumu kama hizi.
Mm. Mm.
Unaona huyu mtoto kuna yani kapitia ukatili, wenzake wamepoteza maisha, hawezi akatoka wala akarudi nyumbani kwa sababu anahitaji, yani maswali unayojiuliza wewe anajiuliza ule mtoto.
Mm. Mkubwa sana. Mm. Mm. Mm.
Umeelewa mpaka pale?
Mm, mm, mm.
Anaishi vipi? Kwa hiyo kwa mfano watu kama ustawi wana kazi kubwa, na hili ni moja kati ya jukumu lao kwa ajili ya kufanya counseling kwa watoto wanaopitia wakati mgumu kama hawa.
Mm. Mm.
Na hii sio tu kwa huyu ambaye amepitia matatizo kama haya ya wenzie kupoteza maisha, hata wale wanaopitia ukatili wa kubakwa gea na kulawitiwa, inatakiwa wawe wanapata counseling kutoka kule ustawi, yani mtoto kumweka sawa.
Mm, mm. Mm. Inabidi wapate wataalamu kweli. Mm.
Lakini unakuta ndo sisi wazazi pia tunakuwa wakati mwingine hatufanyi, sababu lazima umpeleke kuweza kushampeleka hospitali, au wanakuwa hawajui.
Mm. Au pengine hajui, yani sio kama mzazi afanyi kwa kupenda, hajui.
Sasa mimi zamani nilikuwa najiuliza watoto wa namna hii wanasaidika vipi? Nikaja nikaambiwa ni jukumu la ustawi.
Wachache sana ambao wanakuwa wanapata nafasi hiyo.
Kwa hiyo kama yuko chini ya mikono ya serikali,
Iko serikalini kwanza mtoto sasa sijajua mpaka kwa muda gani ataenda kuonana.
wao wenyewe sawa wanajua.
Kama mamake alivyosema huyo mmoja.
Alisema Jose Mara ile sayansi ile wanaotumiaga polisi, hawa pia wana sayansi yao.
Mm. Ya kumweka mtoto sawa.
Sababu kule kuna wataalam, yes, wa masuala ya saikolojia na vitu kama hivyo kuhakikisha anaweza kurecover.
Mm. Mm, mm.
Na kiukweli Gea, mimi kwa upande wangu nimeona bora walivyomchukua kuliko angerudi kule nyumbani.
Mm. Mm. Kina mama Ashibae tungejazana.
Wewe unafikiri ingekuwaje? Mtaa mzima tungejazana hapo. Tunauliza ilikuwaje?
Tungekuwa tunaingia kwa foleni.
We!
Tunapishana, tokeni na sisi tuingie. Si unajua Uswahilini tukiwa tunang'ang'ania jambo, mtu upishe basi na nyinyi mmeng'ang'ania humo ndani.
Ndio manake.
Na sisi tunataka kumuona mtoto.
Eti nini ilitokea? Eti ilikuwaje?
Ilikuwaje?
Nazidi kumuumiza.
Mtoto maskini si ajabu hata haelewi. Yaani hata hajui.
Tumpongeze waziri kwa ajili ya kuweza kufika pale vile vile, lakini vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu mtoto ameweza kupona na kutoka salama, lakini vile vile bado wizara kuendelea kutekeleza majukumu yake katika kumchukua kama hivyo mpaka pale ambapo wao wenyewe wataona sasa ni muda wa kuweza kurudi.
Mm. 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 Wakurudi kama mamake alivyoomba, naomba serikali wanisaidie mwanangu apone, maana ndo alobaki wa kumfuta machozi mwenye mwana. Jamani, lakini haya mambo
Kwa hiyo huyu bwana anashikiliwa.
anashikiliwa Husna.
Kaua huyu Gea.
Anashikiliwa. Sasa alipotoka kule kwake ni mbali na wale watoto kuja kuwatumbukiza kwenye nyumbani kwa mama yake. Hata si kamwanza mmoja,
Wajiuliza aliwabebaje?
Ngoja nyumbani kwa mama yao watoto, mamake yeye baba, kwa bibi yao.
yeye katoka na mmoja. Mama yake yeye mzazi ambako watoto walikuwa wanaishi kwa bibi yeye.
Kwa hiyo alienda kuwatumbukiza pale pale kwa bibi.
Alikuwa anataka kwenda kuwatumbukiza kwenye chuo cha bibi. Sasa
Kwa hiyo kwenda kumpa stress pia mamake yeye pia.
yani sasa pale sijui mwenyewe, yani kule kwake kungekuwa kuko shwari, umeelewa, kama watu wasingejua. Kwa hiyo bibi huku labda baadaye sasa hali ingekuwa sio watu kumtafuta baadaye, kuna nini
Labda hujaangalia vizuri wametumbukia shimoni.
Au ionekana watoto wenyewe wametumbukie, sijui alikuwa anataka kutengeneza nini.
wametumbukia chooni, sijui ndio ilikuwa nia yake, sijui alikuwa anataka kufanya nini, haijajulikana.
Akili ya kitoto kabisa.
Lakini alibeba mtoto wake mmoja ti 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 yule mpaka pale. Kwa hiyo kaka yake ndo alimshtukizia.
Akaenda akabeba na ule mwingine.
Yani ndio yuko na mmoja.
Kwa ule mwingine watu wakamtafuta wenyewe.
Wenyewe watu ndio kutoka pale, wewe watoto wa huyu vipi ndani, baada ya kutumbukia ndani ya shimo la choo sasa ndio akaona huyu hali sio ya kawaida, kuna namna. Kwa hiyo kurudi nyumbani kwake wanakuta wale watoto wengine wawili wako mahututi.
Nyumbani wako mahututi. Mmoja ndo kamleta. Kwa hiyo alikuwa anataka kuleta na wengine.
Alikuwa kwa angemtia huyu, angemaliza, angerudi, angemchukua yule, angemchukua na watatu akawa. Sasa niambie kama huyo alosalimika. Mfano kama angefanikiwa kumuingiza, kumbe mwenyewe ana uhai wake.
Na huyo Gea ndo ana taarifa zaidi. Huyo aliyesalimika. Na ukizingatia mkubwa ndo mwenye miaka 9.
Mkubwa ndio mwenye miaka 9.
Yeye ndo ataeleza mwanzo mwisho nini kimetokea.
Kama
Atamchukia baba huyo mpaka kufa.
Sababu pia kesi bado inaendelea kule.
anafahamu.
Kwa hiyo mtoto yule ni shahidi namba 1 kabisa.
Huyo
Sana. Tena shahidi mzuri. Sijui yani.
atamchukia baba huyo.
Mwenyezi Mungu azilaze roho za watoto mahala pema peponi. Amina. Na familia iendelee kupata faraja.
Amen. Faraja. Maana jambo hili zito.
Poleni sana.